Katika ngao ya jamii tuliona Yanga, walikuwa Yanga, Simba pamoja na Singida, lakini walipambana wakakamilisha na mechi zikaendelea.
Vilabu vyote vyote.
Hebu endelea ya Kandoro.
So Thabiti Kandoro alitambulisha kwamba walikuwa wamefanya tayari mchakato wa kusajili wachezaji 20 kwenye mfumo. Kati ya hao 20, 10 raia wa kigeni, 10 wazawa. Hao raia wa kigeni 10 ndio ikaja kuthibitika kwamba kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka walikuwa tayari wameshapata hati za kazi, vibali vya
Ni kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kimetokea jana kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Azam FC dhidi ya Kitayosce, mchezo ukisimamishwa na kuvunjika katika dakika ya 15 huku Azam akiwa mbele kwa mabao 4-0, na baadaye afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda akasema unasimama kama ilivyo kwamba Azam wameibuka na pointi zote tatu na magoli yao 4 yanasimama pale pale. Tutaangalia kwa kina kile ambacho kimetokea katika mchezo huo. Fatma Likwata niko hapa, nipo na Kamanda Jefflea pamoja na MC Paul Eusebius.
Swadakta nipo
Tuko sawa sawa eh? Azam na yale yaliyotokea katika mchezo huo dhidi ya Kitayosce ndio ambayo tunamulika hapa katika Kick Off One. Unao nafasi pia ya kushiriki nasi kwa kurekodi video na kutuma kwenda namba 0659180558. Tuambie kitu gani ambacho umekipata katika kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huo ambao umevunjika dakika ya 15 kutokana na wachezaji wa Kitayosce kutotimiza idadi ya wachezaji ambao wanastahili kucheza katika mchezo huo. Ni baada ya kucheza wachezaji 8 tu tangu mwanzo, lakini baadaye mchezaji mmoja akaumia, golikipa akaumia, na mechi bila golikipa haiwezi kuchezwa, mchezo ukavunjwa. Tuambie kile ambacho umekiona hapo na pengine nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho kimetokea. Ndio mada yetu mezani kwa siku ya leo. Kamanda, kitu gani ambacho umekipata ni kupitia lile tukio?
Ya kigeni idadi yao ni ndogo kuliko wachezaji wazawa. So logically hawa Kitayosce wana wachezaji wazawa wengi kuliko wa kigeni.
Yes.
Kwa hiyo hawa wazawa sasa, kama mtu akitaka kukukwamisha, yani jambo lako anataka alikwamishe, anakukwamisha. Si manake kuna
Kwa hiyo kwa kesi ambayo imetokea jana, nani kamkwamisha mwenzake?
ndio hayo ambayo siwezi
Unakosea sasa kamanda, sijakuzoea hivyo.
kuyasema hapa kwa sababu
Alafu
haujanizoea hivi, lakini lazima off the record nitakwambia kilichotokea. Lakini kaa ukijua kwamba kwa bahati mbaya tumekubali kuaccommodate chuki na kukomoana kwenye mpira wetu, kwa sababu moja kati ya matukio ya aibu kabisa kwenye mpira wa miguu ni timu ni mechi kuvunjika ikiwa imeanza.
Yes.
Sawa. So jiulize kitu kimoja, how was it possible kwamba kuna timu kubwa wachezaji wake wanaumwa, sawa, timu haitimii, wanapewa extra day, alafu watu kama hawa, mazingira kama hayo yakashindwa kuwasaidia? Kwa sababu jiulize, FIFA kule wanaijua Kitayosce, wanaijua TFF, CAF no, yani kuna
wanajua kila kitu na Kitayosce anaijua kwa sababu alitoa bani.
yes, wanaijua, lakini mtu ambaye ameaibika hapa wa kwanza kabisa ni mpira wa Tanzania.
Yaani kwenye picha kubwa taswira ya mpira wetu ni shirikisho.
Ni mpira wa Tanzania sahihi.
Sawa, ni mpira wa Tanzania kwa sababu mimi nitakurudisha nyuma. Unakumbuka mwaka 2012 tukio la Al-Masry na Ahly ile ambalo lilisababisha mpaka Misri iliwachukua muda sana mashabiki kuingia uwanjani.
Yes. Port Said pale.
Do you think ile ilikuwa ni aibu ya Al-Masry na Ahly? Ilikuwa ni aibu ya Egyptian football. So hata hii ni aibu ya mpira wetu. So kwa hawa watu ambao wana dhamana ya administration kwenye mpira wetu, wako kwenye nafasi ya kuepusha aibu kama hizi. Walikuwa wapi kuiepusha hiyo aibu?
Okay.
Kwa sababu mimi kabla ya kutaka kumlaumu Kitayosce kwamba alifanya hiki ambacho hajafanya, wa kwanza kabisa ambaye mimi namlaumu ni viongozi wa mpira wa Tanzania, kwa sababu hii ni aibu ambayo ilikuwa inazuilika.
Sawa, mimi sijaelewa hapo Kamanda Jefflea, yani aibu ambayo inazuilika kivipi? Tunafahamu kwamba leseni za wachezaji wa kigeni hazitolewi na TFF, lakini pia kuna kanuni, kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike kwa mchezaji wa kizawa kuwa eligible kucheza katika michezo ya ligi. Sasa sijaelewa hapo, nitarudi kwako. Pengine hapo una mtazamo gani katika hiki ambacho kimetokea, mechi ikivunjika, kitu ambacho hatujawahi kuki-experience katika soka la Tanzania?
Ngazi ya ligi kuu. Moja, kuvunjika kwa mechi ilikuwa ni observation ya sheria namba 3 kati ya sheria 17 za mpira ambayo inaeleza wazi kwamba mchezo wa mpira wa miguu haupasi kuanza ama kuendelea iwapo mojawapo wa timu ama timu zote mbili zitakuwa pungufu ya wachezaji 7 ndani ya kiwanja. Na mara baada ya timu iliyoanza na wachezaji 8 kupoteza wachezaji wake wawili kwa majirani, ni dhahiri kwamba ilikuwa kwa mujibu wa sheria. Tena hapo
Sasa hiyo ni ya FIFA, ni ya TFF?
ni sheria ya FIFA.
Sheria namba 3 katika zile sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo kanuni, yes, kanuni nyinginezo zote zitaundwa kwa kuanzia kwenye sheria mama inahusu idadi ya wachezaji.
Idadi ya wachezaji.
Na labda kidogo hapa kwenye alichokuwa anajaribu kuzungumzia kamanda kwamba kwa nini tumeruhusu mazingira kama haya ya aibu kufikia mpira wetu kwenye jambo ambalo anaamini kweli linaepukika, ni mtazamo juu ya busara kwenye mpira, kwamba kulikuwa kuna mazingira ambapo ilikuwa dhahiri inaonekana hii timu siku tatu nyuma ilishakuja statement ya kutoka TFF kwamba hawajakamilisha au hawajawasilisha sajili za wachezaji wao. Vilitajwa vilabu viwili vya ligi kuu, Kitayosce na Mtibwa Sugar.
Ndio.
Siku tatu zilizopita ilikuja ripoti hii klabu ndani ya wiki moja iliyopita imekuja tamko kutoka FIFA kwamba wana siku 45 za kumlipa mchezaji anayewadai, ama la sivyo watawekewa katazo la kudumu la kutokusajili na kupelekwa kwenye disciplinary committee ya FIFA ndani ya siku 45 hiyo jambo lishughulikiwe. Kwa hiyo ndani ya wiki moja walikuwa na masuala matatu ya msingi: moja, kufanya kuwasilisha sajili zao; mbili, kulipa madai ya mchezaji ambaye alikuwa anadai ili waweze kuondokana na bani ya kufanya usajili; tatu, hapo hapo ndani ya wiki walikuwa kwenye mchakato wa kubadilisha majina ya klabu kutoka Kitayosce FC kwenda kuwa Tabora.
Tabora United.
Yote hayo yalikuwa yanaigubika klabu ndani ya muda mmoja, na ni klabu ambayo lau ingekuwa ina viongozi ambao ni wa muda mrefu kwenye mpira, viongozi ambao ni waandamizi kwenye ngazi hii kubwa ya Premier, wanajua nini ambacho wanachoweza kukifanya. Kwa bahati mbaya tunajua kwamba hata aliyekuwa mwenyekiti wa klabu kwenye kipindi ambacho hakijazidi miezi 4 iliyopita amefungiwa. Sina hakika sana kama amefungiwa miaka 5 au amefungiwa
Fungiwa maisha miaka
Miaka 5.
maisha
5 eh?
Miaka 5.
kuto kujihusisha na mpira.
Yusuf Kitumbo tunamzungumzia.
Yes, swaiba wako. So hapa ndipo ambapo kamanda anaona kwamba ilikuwa inapaswa TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi siku moja kabla, kwa haya mazingira yote kumezunguka hii klabu, tuokoe taswira mpira wetu isiingie hii najisi. Mpira ambao kwa juhudi kubwa za viongozi wa mpira, serikali na wadhamini kutia pesa, ligi imepanda hadi kuingia kwenye ligi 5 bora barani Afrika. Haikupaswa mchezo wake wa raundi ya kwanza ya uzinduzi wa ligi uende ukakomea dakika 18. Hapo ndo busara akatolea hadi mifano kwenye baadhi ya michezo ambayo imewahi kutokea hapo awali. Mwaka 2021, kipindi ambacho bado changamoto za corona hazijaondoka kabisa, Simba Sports walikuwa na mchezo pale Kaitaba dhidi ya Mtibwa Sugar. Katika squad ya wachezaji 26 walioongozana na klabu kwenda kule, wachezaji 16 walionekanika kwamba wanasumbuliwa na changamoto za mfumo wa hewa, hali iliyopelekea kikosi cha Simba kubakiwa na wachezaji 10 peke yake. Na wachezaji 10 kwa mujibu wa kanuni za FIFA wanaweza wakacheza, lakini busara ikatumika, lile pambano likapelekwa mbele, pamoja na kwamba Simba Sports yakuwa ameshatua. So hiki ndicho ambacho kamanda anaposema kwamba viongozi wa TFF walishindwaje kuruhusu hiyo busara ikatumika dhidi ya hawa.
Mimi katika kitu ambacho sikipendi, binafsi sikipendi, ni busara, busara, busara. Na kitu ambacho sipendi zaidi kujustify kosa hili, kosa lile na hili. Unaona? Yaani kwa sababu tu ilitokea hivyo. Naona niache kama nimalize.
Una point.
Yaani kwa sababu tu mwaka fulani labda mwaka jana Esther Mongezi kafika ofisini saa 6 kipindi kimeanza.
Una point.
Hakuadhibiwa. Busara zikatumika, akaruhusiwa aendelee kufanya kipindi. Leo hii Fatma Likwata akafika saa 6, no, saa 6:30, yeye akafika saa 6 kamili, saa 6:30, kwamba na yeye pia asiadhibiwe, aruhusiwe kuendelea na kipindi kwa sababu Esther Mongezi alifika saa 6 akaruhusiwa kuendelea na kipindi.
Unakuja saa 9 kasoro.
Kwa nini Fatma? Huoni kwamba kuna kitu ambacho tunakitengeneza hapo?
No, unajua
Busara, busara, busara zinaharibu mpira wetu.
of course tuanzie mfano uliotoa, sawa. Normally kwenye sheria, kanuni na taratibu kuna utamaduni wa precedence kwamba yani sheria inavyokuwa applied lazima ionekane inakuwa applied hivyo kwa kila mtu, sawa.
Mazingira.
So wewe kwa mfano ni administrator ofisini and then you have one treatment kwa Jeff Lea na treatment kwenye mazingira hayo hayo lakini ya tofauti kwa Paul Eusebius, utakuwa unakosea kwa sababu treatment yako imekosa precedence. So hata kanuni, taratibu na kila kinachotokea lazima kiwe na precedence. Ndio maana hata kwenye masuala ya kisheria wanapokuambia kwamba haki sio tu itendeke, ionekane kuwa imetendeka.
Ionekane imetendeka.
Maana yake ni kwamba kila mtu lazima awe treated equally. Even though we all know kwamba watu hawako equal, lakini you must treat them equally. Sawa, na ndio maana hata kwenye masuala kwa mfano duniani huko Juzi Andre Onana amekuwa penalized, hakuwa penalized na ile PGMOL ikaomba radhi.
Ikaomba radhi.
Sawa, weirdly Dermot Gallagher, mmoja wa viongozi wa referees Uingereza,
PGMO
kwenye mechi kati ya Leeds United na Leicester msimu uliopita alikuwa na justify kwamba kimazoea hatuja penalty ile haiwezi kutolewa. Yet the same person alikuja na aka explain vizuri kwamba bwana Man United I mean Wolves walitakiwa wapewe penalty. Umeelewa kwamba maoni yake hapa yameshindwa kufuata precedence ambayo yeye mwenyewe alizungumzia. So it's the same thing hata hapa kwenye mpira wetu kwamba kama kulikuwa na shida mkaona kwamba bwana hatuwezi kuruhusu timu fulani icheze na watu 10 kwa sababu ile story tu yenyewe kwamba bwana jana Simba walikuwa 10
aliitoa msimu uliopita.
Jeff, kamanda, naomba niulize swali, yaani tujadili kwa pamoja hapa.
kwa sababu mchezo, hiyo precedence ndio kama ngoja nimalizie basi. Ngoja nimalizie.
Simba, naomba kwanza yapo hapo nitasahau. Umezungumza scenario ya Simba kwamba wachezaji 6 walikuwa na mafua, wakabaki wachezaji 10, kwa hiyo ikabidi mechi, wakaomba mechi iahirishwe. Hawa Kitayosce walienda TFF wakaomba mechi iahirishwe. Lazima tuangalie pia hapa kama hawakwenda Kitayosce kwa ndani ya TFF na bodi ya ligi kuwaomba kwamba mechi iahirishwe, tuna wachezaji wapungufu.
Fatma, mimi kama najua
Lazima nani, kanuni ziko wazi, sheria ziko wazi.
Hawakuhitaji hadi Kitayosce waombe,
mimi kama najua
Sasa kwa nini? Yaani kama hujaomba, na sisi tunaamini kwamba siku ya
hawakuhitaji mpaka waombe bodi ya ligi.
sindo
mechi uko kamili.
ngoja nimalizie.
Yes, amalizie nani kamanda.
Sawa.
Nijibu kwanza hapo.
Ndo nakujibu hivyo. Tumewahi kuona kwenye ligi hii, sawa, uongozi tu wenyewe unaona kwamba bana hawa watu wanapaswa kupewa siku moja na wanapewa bila hata kuomba. Sawa.
Ipi ambayo lilitokea hivyo?
Tumewahi kuona.
Tukio lipi?
We've seen that before.
Tukio lipi?
Sawa.
Tukio lipi?
Tumewahi kuona hiyo, lakini pili
Vilabu vimeenda kambi nje ya nchi katikati ya msimu, mechi zao zikasogezwa.
mid season, sawa.
Wameomba.
Azam
Yaani wameomba. Wameomba ndani ya TFF na bodi ya ligi.
ndo nasemaje? Yaani unajua kuomba kwenda kuomba usaidiwe kunategemea pia wewe uhusiano wako na huyo mtu, unajuaje? Kwa sababu it's the same thing tunachokiongelea hapa. So kama mimi najua kabisa kwamba Fatma huyu mimi na yeye tuko hivi, najua kabisa kwamba bwana mimi nikienda labda kama lengo langu ni kwenda kusaka ushahidi, lakini kama najua kabisa what I'm going to get there, si nitakuwa napoteza muda wangu tu. So nitakutolea mfano mwingine. Kuna wakati Yanga, sawa, correct me if I'm wrong, kuna wakati Yanga walikwama kifedha, nadhani Rwanda, sawa, they were bailed out by TFF bila kuomba, bila kuomba, ile tu kwamba bana tuondoe tunusuru hii, tutamalizana mbele ya safari.
Yes. Yes. Wameenda kucheza mechi na Rayon. Yes. Tunusuru hii fedha
So mwisho wa siku tunacho ambacho mimi I'm pleading ni kwamba wewe kwenye eneo la mamlaka unayo nafasi ya kutatua tatizo.
sahihi.
If you don't tatua tatizo katika nafasi hiyo ulionayo, wewe ni sehemu ya tatizo pia.
Ulikuwa unaongezea hapo.
Yes. Matatizo na busara kwenye michezo umuhimu wake unakuja mahali kama hapa. Mazingira hayafanani na utatuzi wa kesi moja uweze ukawa the very same na kesi nyingineyo. Sio kwa sababu viongozi wa klabu A walikuwa na uwezo wa kuapproach mamlaka na kupata ufumbuzi, basi na viongozi wa klabu Z watakuwa na uwezo wa kufanya hiko kitu. La hasha. Kanuni mfano za wenzetu ligi kuu ya Uingereza zinaeleza kwamba klabu moja haiwezi ikacheza mechi zaidi ya mbili mfululizo away ama mbili mfululizo home ndani ya mfuatano wa msimu mmoja. Lazima upishanishe, kama mbili home basi moja ama mbili mfululizo uende away.
Sawa.
Lakini msimu miwili nyuma Liverpool nafikiri walienda kucheza mechi wa Anfield pale nyumbani.
Yeah. Walikuwa na marekebisho kwenye uwanja wao wa Anfield. They played 4 games away mfululizo.
Sawa, tumsikilize kwanza afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda akizungumza kile ambacho kimetokea hapo jana katika dimba la Azam Complex kule Chamazi.
Jambo la kikanuni, timu ya Kitayosce wakati mchezo unakwenda kuanza walianza wakiwa na wachezaji wanane, na hiyo imetokana na sisi bodi ya ligi kupokea uthibitisho wa wachezaji wanane tu kwamba ndio wanaostahili kucheza mchezo wa ligi kutoka TFF. Kikanuni inaruhusiwa timu kuanza ikiwa na wachezaji wanane. Kanuni ya 17 ibara ya 30 inaeleza kwamba mwamuzi ataanzisha mchezo endapo timu itakuwa na wachezaji wasiozidi 11 uwanjani na wasiopungua 7. Na sisi tulianza hapa Kitayosce wakiwa na wachezaji wanane.
Na kanuni ya 17 hiyo hiyo ibara ya 31 inaeleza kwamba itakapotokea sasa wale wachezaji ambao hawapungui saba, mmojawapo ama zaidi ikatokea tukio linawafanya washindwe kuendelea na mchezo, kwa maana wakapungua saba, mchezo huo utavunjwa, kwa maana utamalizwa na timu ambayo wachezaji wake wametimia wapo uwanjani itapata ushindi, itapewa alama tatu na idadi ya mabao matatu. Lakini kama mabao yale sasa waliofunga yamezidi, maana yake yale mabao ambayo wamefunga ndio watakayopewa pamoja na alama tatu. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Utaona kwamba wakati mchezo unaendelea, golikipa pamoja na mlinzi wa Kitayosce waliumia, na sasa kufanya wachezaji sita pekee kubakia uwanjani, na kama nilivyosema, nilivyotaja hiyo kanuni, basi sisi mwisho wa siku tulifuata hiyo kanuni na waamuzi wakamaliza huo mchezo kama ilivyotokea. Ni mabao ambayo yanahesabika. Wameshinda mabao manne na hayo mabao manne yanahesabika kwenye msimamo wa ligi utakaotolewa na bodi ya ligi muda mfupi kuanzia sasa yataonekana. Kwa hiyo ni mabao halali. Kwa hiyo mchezo umemalizwa hapo ulipoishia, na ndio sababu nimesema kama wangefunga mabao pungufu ya hayo matatu wangepewa ushindi na mabao matatu, lakini kwa sababu yamezidi basi wanapewa hayo mabao manne. Kwa hiyo wafahamu hivyo kwamba mchezaji aliyefunga mabao matatu, na ndio maana umeona amekabidhiwa mpira wake hapa. Taratibu zingine zote zinaendelea.
Huyo ni Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi, akieleza kile ambacho kilitokea na kile ambacho kimeamuliwa katika mchezo kati ya Azam dhidi ya Kitayosce ambao walivunjika ndani ya dakika 15 huku Azam wakiwa mbele kwa mabao 4-0. Faisal Salum Feitoto akiwa amepiga hat-trick tayari ya mapema kabisa. Inawezekana ndio msimu ambao tumepata hat-trick ya mapema kabisa.
Dakika 13.
Mzunguko wa kwanza tu mchezaji ana hat-trick.
Na mechi ingeendelea ile mpaka dakika 45 angeweza kupata hat-trick mbili.
Na mechi ingeendelea ingekuwa disaster. Hiyo ni kwa mujibu alichokizungumza Boimanda, ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 taratibu za mchezo ibara ya 31 na 32, ambapo inasema endapo timu itakuwa na wachezaji pungufu ya 7 kabla ya mchezo kuanza au itabakiwa na wachezaji pungufu ya 7 uwanjani kutokana na wachezaji wake kutoka katika mazingira yasiyoruhusu kuingia mchezaji mbadala, timu hiyo itakuwa imesababisha mchezo huo kuvunjwa na mwamuzi, na hivyo timu pinzani itapewa ushindi, na endapo itabainika kuwa hali hiyo imefikia kutokana na udanganyifu au hila yoyote ya kuvuruga mchezo huo, basi hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa kanuni katika sura ya 4 na sura ya 6 ya kanuni hizi.
New record.
Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza ni kwa mujibu wa kanuni za
Ambacho
Naam.
ligi.
labda mimi nataka kujua kwenye usajili wa wachezaji Tanzania, kwa mfano baada ya wale wachezaji 30, sio? Hauruhusiwi kuinclude kwenye pool yako ya wachezaji wa timu labda za under 17 au under 20.
Naruhusiwa kupandisha. Tumeona timu msimu uliopita, hata misimu iliyopita, yani mbalimbali timu mbalimbali zinapandisha, wanachukua wachezaji ambao wako kikosi B under 20 wanawapandisha
Mfano Geita Gold msimu uliopita walipandisha.
Kwa sababu iliyoko, kwa mfano ukienda kwenye ligi za Ulaya, kwa mfano kwenye EPL kuna wachezaji 25 ambao unawasajili, yani ndio una register kikosi chako.
kwenye senior team.
Na hicho kikosi of course umepewa idadi ya wale homegrown, kuna idadi ya wale foreigners, lakini idadi ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 21 yenyewe ni unlimited.
Na wale foreigners. Ni unlimited.
Yani wewe unakuwa sasa hapo huna excuse ya kukosa kikosi cha kwanza, kwamba yani wewe hata kama timu nzima imeugua peleka under 20, maanake kuna ile Premier League 2 ile ambayo inaitwa ligi ya reserve. Sasa huku kwetu Kitayosce hawana timu ya vijana,
Yaani kitu ambacho kamanda nimekiona hapa, nilikuwa natamani sana niwapate viongozi wa Kitayosce ili watuambie wamesajili wachezaji 20 na maana kwenye ligi msimu huu, kwa sababu tunafahamu wachezaji 8 ndio jana wamecheza, wachezaji 12 wa kigeni, ukijumlisha idadi ni wachezaji 20, ni kwamba wamesajili wachezaji 20 tu, hawana wachezaji wengine.
kwa sababu kuna yani kulikuwa kuna vitu vingi sana vingeweza kuokoa hii scenario. 20 tu hawana wachezaji wa timu, yani hata watano. Manake ile scenario ya jana you only needed 5 youth team players. Sawa, wachezaji watano tu
Hata hiyo youth player, yani acha tu wachezaji watano katika level ya vijana, ina maana timu nzima senior na wachezaji 20.
na
Mbona utambulisho ulikuwa wachezaji wengi sana?
wale wengine wako wapi?
Wale wengine wako wapi?
Au hata hao vijana nao inabidi mambo ya leseni pia na apply.
Hawana leseni.
Nimebahatika mapema leo kusikia taarifa ya Thabiti Kandoro, kiongozi wa Kitayosce FC, akaeleza kwamba registration yao ya wachezaji ambao walikuwa wameregister Kule TFF walipojaribu ama majaribio yao ya kuwarejista walikuwa na wachezaji 20 peke yake, na si unajua usajili huo unaenda kwa hatua, yaani unaweza ukaingia kwenye mfumo leo hii hapa ukaingiza wachezaji watatu, baadaye ukaingiza mmoja, kesho ukaingiza saba.
Kwa nini? Why?
Mfumo unaenda unapokea kila unavyowaleta wachezaji wenye sifa wanakuwa registered.
Na kwa nini iwe hivyo wakati, ngoja Jeff, wakati taarifa zilitoka siku 2 kabla ya mechi kwamba vilabu hivi viwili havijafanya usajili, havina wachezaji wake hawana leseni, Mtibwa Sugar na Kitayosce FC.
Ndo napoelekea huko, ndo napoelekea huko,
Sasa kwa nini wasifanye utaratibu katika hizo siku wakakamilisha?
ndo napoelekea
Tumeona katika ngao ya jamii tuliona Yanga, walikuwa Yanga, Simba pamoja na Singida, lakini walipambana wakakamilisha na mechi zikaendelea.
vilabu vyote vyote.
Hebu endelea ya Kandoro.
So Thabiti Kandoro alitambulisha kwamba walikuwa wamefanya tayari mchakato wa kusajili wachezaji 20 kwenye mfumo. Kati ya hao 20, 10 raia wa kigeni, 10 wazawa. Hao raia wa kigeni 10 ndio ikaja kuthibitika kwamba kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka walikuwa tayari wameshapata hati za kazi, vibali vya kazi, work permit, isipokuwa shida ikaja kwenye resident permit, vibali vyao vya ukazi au vya ukaaji hapa nchini ndio vilikuwa vinaleta shida. Lakini wale 10 wengineo ambao walibakia, ambao wote ni wazawa, wawili kati yao walipatwa na changamoto zisizozuilika ambazo ziliwakwamisha kuweza kuwa sehemu ya mchezo na maandalizi ya mwisho ya mchezo. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa, ndio sababu ya kuingiza kikosi cha wachezaji 8. Labda kitu kimoja kingine, ngoja tutoke ombwe hapo.
Na kwa nini hawajaenda kuomba mechi iahirishwe?
Bahati mbaya hajatoa vielelezo vyovyote kama kweli waliomba au la, hawakuomba kabisa kwa bodi ya ligi na TFF juu ya ahirisho la huu mchezo. Lakini kuna scenario hapa mbili. Moja, TFF kwa nafasi yao na bodi ya ligi walikuwa wanaweza kabisa kuiepusha hii dosari isijitokeze.
Kabisa, yani wewe kama mzazi, yani unajua ile kauli anayosemaga Wallace Karia ile, mimi ndio rais wa mpira hapa nchini, ndio ilitakiwa ionekane hapa. Sasa urais wako ndio ulitakiwa uonekane hapa
Wote ni watoto wangu. Hiyo moja. Lakini la pili, licha tu ya kuwa na uwezo wa kutoa hairisho la mchezo, kanuni, amini, sheria za nchi zinaeleza wazi mtu yote ambaye ni raia wa kigeni amekuja hapa na akapata working permit ndani ya kipindi kisichozidi miezi 3, ana ruksa kuweza kuishi nchini na kusafiri kwenda mahali popote wakati hiki kipindi cha siku 90, ndani ya siku 90 wakati maombi yake yanashughulikiwa.
na kufanya kazi provisionally. Yani hicho kibali kina act kama provisional.
Yanafanyiwa kazi sawa. Here you are, kama ndani ya siku 90 na wanasema kabisa wameshaenda kufanya procedures kwa ajili ya kuwapatia vibali vya makazi, why hawajaruhusiwa kucheza na kama leseni wanazo?
Yani unajua mimi kuna no, lawama mimi
Unajua hapa tunailaumu sana TFF, lakini Kitayosce hawawezi kuepuka hiki ambacho kimetokea.
Hawawezi kuepuka.
hawezi kukwepa,
Hawawezi kuepuka.
Hawezi kuepuka.
hawezi.
Tunachojadili hapa ni nini, Fatma? Mwishoni mwa siku image yetu inapoenda huko nje, ni wangapi wana awareness kuhusu Kitayosce? Lakini watu wanachokijua ni kuhusu mpira wa Tanzania. Mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania, ligi namba 5 kwa ubora Afrika, imevunjika dakika 18 kwa kuwa kuna timu imefanya usajili wa wachezaji 8.
Na unajua kitu kimoja ambacho mimi nawalaumu Kitayosce na ama labda wewe unaona kwamba tunawalaumu sana TFF. As I told you kwamba some of us tunajua nini kilichotokea, na labda hiyo taarifa kwa bahati mbaya sana, kwa sababu haya aliyokuta Kitayosce anaweza yakaja akamkuta na mmoja wetu hapa, ndio kitu ambacho hatutaki.
Lakini kamanda,
Lakini Kitayosce na wao wana lawama zao, kwa sababu wewe kama mimi of course
na kwenye benchi la ufundi tunaongezea hapo walikuwa na mtu mmoja tu.
mimi nina ndoto labda ya kumiliki timu kwenye ligi kuu, sawa?
Tuendelee.
Hata kama siku nimepanda daraja, there's no way jambo kama hili mimi linaweza likanitokea, kwa sababu nitakuwa tu yani nimejipanga for all scenarios, kama ambavyo unajipanga tu kwenye maisha mengine kwamba bwana, kuna wachezaji hawa hapa tegemeo, lakini likitokea la kutokea na ready made kikosi cha wachezaji 11 ambao ni under 20 players, nitakuwa tayari kuwatumia, whether nawalipa mishahara au siwalipi mishahara, lakini
Sawa.
Sahihi kabisa.
wanatambulika kama wachezaji wa timu ya vijana yangu.
Sawa kamanda. Lakini jamani, tunakumbuka namna ambavyo Kitayosce amepanda daraja, tunakumbuka.
So na ndio maana huwa tunasema Na ndio maana tunasema
Tunakumbuka kitu gani ambacho kimetokea?
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kuna vitu vingine ukivifanya inakuwa kama kula nyama ya mtu vile. Na nyama ya
Basi mimi
Uwezo
mtu
nadhani tufunge hapo.
ukaacha.
leo utakula makonde, kesho utakula ya makua, ndio hivi hivi. Kwa hiyo
Inawezekana kwa asilimia
Mimi nadhani
auae kwa upanga
kubwa
tufunge mjadala hapo.
ataishi kwa
Na
Kitayosce
upanga pia.
kiko
ilikuwa ni maono ya mtu mmoja. Mchakato wake wote kutoka championship kwenda ligi kuu yalikuwa ni maono ya mtu mmoja, hayakuwa shirikishi kwa jopo zima la uongozi wa klabu na ngazi ya uongozi wa kimkoa. Matokeo yake ni nini? Yule ambaye alikuwa ndio mbeba maono, pindi ikitokea akawepo pembeni ya mfumo, basi mfumo wote una collapse, hauwezi kufanya kazi. Hizi aibu zingeweza kuepukika. Wachezaji waliosajiliwa ni 8 na viongozi waliosajiliwa kwenye benchi la ufundi ni mmoja peke yake.
mmoja ndio alikuwa pale.
Shida ilianzia kuanzia kwenye maono ya klabu yenyewe husika. Ilikuwa ni interest pengine ya kama sio mtu basi watu wachache ambao baada ya interest zao kukaa pembeni, klabu imefika ligi kuu, haijui kwa nini ipo ligi kuu na ifanye nini ikiwa ligi kuu.
Na ndio hicho.
Hivi ili tukio aliwezi kuwa na ile sababu ambayo inasababisha kwamba labda mechi imevunjika dakika ya 20. Bado dakika ngapi kumalizika mechi?
No, hiyo haiwezekani.
Dakika 70, kwamba baadaye itaahirishwa, baadaye watakuja kucheza, hakuna force majeure.
Hakuna force de majeure iliyokuwepo hapa.
Sawa, sisi tuhitimishe hapa kamanda, dakika moja nakupa.
Lakini kitu ambacho alikuwa anasema Paul, mimi miaka mingi sana nimekuwa nasema kwamba kwa bahati mbaya sana, maana hizi ndio lawama za Kitayosce sasa hapa, kwamba baadhi ya viongozi wa hizi timu, hasa timu ndogo, nadhani nakumbuka issue iliyowakumba Biashara kwa mfano, wakati ule wanacheza na timu ya Libya kule.
Mara pale. Yes.
Some of these leaders wanapanda na hizi timu lakini hawajui wajibu wao kama viongozi wa klabu, hawajui practice, yani kwamba bwana, kabla ya mechi, kabla kuna vitu vingi.
Tuishie kusema
Kwa hiyo hata TFF pia knowing this, iwe inaandaa hata semina elekezi kwa baadhi ya ambao hawajui hivi vitu.
Wawapatroni hawa viongozi.
Alafu kuna semina ya refreshers ambayo waliiandaa TFF kwa ajili ya kusajili wachezaji kwenye system.
Mwezi mmoja uliopita.
Kitayosce hawakuwepo katika ile orodha ambayo imetolewa na TFF.
Yes, walimisi.
Kwa hiyo ndio maana nasemaje, tunalaumu sana TFF, lakini tuangalie upande wa pili, Kitayosce wao wenyewe katika hili wameweza kudili vipi? Taarifa imetoka kwamba hawajasajili wachezaji wao na Mtibwa.
Wanalawama.
Taarifa ikatoka tena reminder pia kwamba wamefungiwa, taarifa ikatoka wanatakiwa kusajili kwa sababu wanadaiwa. Taarifa ikatoka wameruhusiwa kwa sababu wamemaliza nani bani yao, wamefanya malipo, wako huru kuendelea na utaratibu.
Na taarifa pia iliyopo ni kwamba
Taarifa imetoka saa 4 kabla ya mechi, wako wapi?